Mtazamaji, karibu tena na sasa ni wasaa wa habari za biashara. Wakala wa vipimo mkoani Lindi ametangaza msimamo mkali dhidi ya wanunuzi wa mazao wanaochezea mizani kwa matumizi yasiyo sahihi kwa lengo la kuwapunja wakulima na kuonya kuwa yeyote atakayebainika atachukuliwa hatua kali za kisheria. Ahmadi Nandonde ametuandalia taarifa ifuatayo.
Katika kushughulikia changamoto ya migogoro ya ardhi, serikali imeanza kutoa hatimiliki kwa baadhi ya wananchi, huku mkuu wa wilaya ya Mbarali Maulid Surumbu akiwataka wengi wao kujitokeza kwenye zoezi la ugawaji wa hatimiliki katika kipindi cha siku 14 ili kupunguza migogoro ya mipaka baina yao.
Hivyo ndugu wananchi, napenda kutoa rai kwenu kujitokeza kunufaika na mpango huu. Nimejulishwa kuwa programu hii imeanza takriban siku 4 zilizopita, lakini mpaka leo watu zaidi ya 700 wameweza kunufaika kwa muda wa siku 4. Maana yake mpaka programu itakapoisha tarehe 18 Agosti 2025 tutakuwa na wananchi wengi sana wa wilaya yetu ya Mbarali watakaonufaika na programu hii.
Wakati hapo awali upatikanaji wa hati ulikuwa ni muda mlongo mrefu sana, lakini sasa hizi mifumo imeunganishwa, mifumo ya TEHAMA, mwananchi anapata hati kwa muda mfupi. Lakini swala sio kupata hati, swala ni migogoro ambayo kwa asilimia kubwa sana wananchi walikuwa wakigombana. Kwa hiyo hii ndio tija ya kujua, je, mimi mgogoro wangu nitafikia Mbarali hatua ya kwamba unapolalamika eneo lako tunakwambia tupe hati yako, hati yako inasemeje?
Baadhi ya wakazi wa wilaya ya Mbarali mkoani Mbeya wameishukuru na kuipongeza serikali ya awamu ya sita kwa kusogeza kliniki ya ardhi katika maeneo yao na kusema kuwa wanakwenda kuondokana na changamoto ya kugombania mipaka baina ya familia na familia.
Tulikuwa tunaingiliana kwa namna ya mawe ya mwanzo kwamba ni mawe ambayo alikuwa anaweza kuhama, mtu anaweza akahamisha akabadilisha mpaka akatengeneza mpaka mwingine wakati wewe haupo, lakini leo kupitia hati manake tayari huu ni mpaka wa kudumu.
Tu serikali na Wizara ya Ardhi jinsi inavyotatua changamoto za upatikanaji wa hati kwa haraka, tunashukuru sana.
Nikiripoti kutoka mkoani Mbeya, Epimax.
Jumla ya wakulima 1450 wamefikiwa na teknolojia ya kisasa ya kilimo bora cha zao la kahawa aina ya Combat katika mkoa wa Ruvuma kupitia taasisi ya utafiti wa kahawa TACRI katika wilaya ya Mbinga, ikiwa ni mpango mkakati wa serikali wa kuhakikisha mkulima analima kibiashara na tija kwa lengo la kukuza uchumi na kuinua pato la taifa. Dita Nyoni kutoka Ruvuma anatutaarifu zaidi.
Hayo yamebainishwa na maafisa kilimo kutoka kituo kidogo cha utafiti wa zao hilo TACRI wakati wakitoa elimu kwa wanafunzi wa shule ya sekondari wasichana Mbinga juu ya mbinu bora za kilimo kutumia mbegu ambazo zimefanyiwa utafiti kama aina ya Compact ambayo imeonekana kuleta matokeo chanya kwa wakulima.
Lakini pia tunamuelekeza mafunzo pia ya utunzaji, kupanda na kuitunza ile kahawa mpaka kumpa mkulima tija. Lakini pia miche yetu hii inatokana na mbegu bora. Hizi mbegu bora zinampunguzia mkulima uendeshaji shambani, kwamba ni miche ambayo haishambuliwi na magonjwa. Husia wakulima waendelee kufata taratibu zote na kanuni zote bora za kilimo cha kahawa shambani, lakini tunavyoelekea msimu wa uchaguzi waendelee kuchagua viongozi bora kwa ajili ya maendeleo ya utafiti, lakini maendeleo endelevu ya zao la kahawa.
Kwa upande wa wakulima wa zao la mahindi mkoani humo wameshauriwa pia kutumia mbegu ambazo zinavumilia hali ya hewa na hazisumbuliwe na visumbufu vya magonjwa katika ukanda wa kusini.
Sisi kama kampuni tuna aina mbegu ya muda wa kati ambayo ni pana 53. Hizo ni kundi la pana, lakini wakati huo huo pana 53 ukienda sasa hivi maeneo kama wilaya ya Madaba, ukienda Mbinga, ukienda maeneo mengi ina cut cross, inaweza kulimwa popote kwenye mvua nyingi, mvua chache, na wakulima wanapata magunia mengi ya mahindi yenye tija. Lakini pia kampuni inazalisha pia mbegu za Pioneer. Tuna Pioneer za muda wa kati, tuna Pioneer 30G19 ambayo inafanya vizuri na wakulima wengi wanaifahamu.
Agosti 10, 2025, mkuu wa mkoa wa Ruvuma Kanali Ahmed Abbas akiwa anahitimisha maonyesho ya siku ya wakulima, wafugaji na wavuvi alitoa maagizo kwa waandaaji wa Nane Nane kufanya maandalizi mapema ili wakulima waweze kupata elimu kuhusu kilimo.
Ili tupate mafanikio zaidi, tunayo kila sababu ya kuhakikisha maonesho ya Nane Nane mkoa yanaboreshwa ili kuleta tija kwa wananchi, ikiwemo kuhakikisha halmashauri za wilaya zinaweka nguvu za kutosha katika maandalizi ya maonesho ya Nane Nane kimkoa ili kuyafanya maonesho ya Nane Nane yawe na tija kubwa kwa wananchi wetu.
Kutoka Ruvuma, Ditanyoni, Channel 10.
Wakulima wa zao la tumbaku kutoka chama cha msingi cha ushirika cha wakulima wa tumbaku Mpanda Kati mkoani Katavi wamelalamikia kutolipwa fedha zao hadi hivi sasa licha ya Waziri wa Kilimo Hussein Bashe kutoa maagizo kwamba kabla ya siku kuu ya Nane Nane wakulima wote wanatakiwa kulipwa. Jumatatu Agasti 11 mwaka huu, mwaka 2025, baadhi ya wakulima hao wakiwa katika ofisi ya chama cha msingi, mbali na kulalamikia kutolipwa fedha zao na kuwa chama pekee mkoani Katavi ambacho wakulima wake hawajalipwa, pia wamelalamika kuhusiana na nyongeza ya makato ya fedha asilimia 3.5 kinyume na utaratibu wa vikao. Meneja wa chama hicho Zaituni Tembo amekiri wakulima hao kutolipwa na kwamba wanashughulikia malipo yao.
Imeumiza kwa namna gani?
Makato ambayo hayapo kiutaratibu na hayapo kwenye muhtasari wa aina yoyote, na sisi wakulima hatujatangaziwa chochote kuanzia kwa wajumbe wetu wa bodi mpaka na management ya bodi haijatuambia lolote juu ya hilo. Tumeshangaa jana tu tunaambiwa kwamba kuna 3% ya malipo yako inakatwa. Sasa tujue watuambie inakatwa kwa ajili gani na kwa sababu gani na kikao gani kilichokaa kuidhinisha hicho kitu, sababu vingine vyote tunapitishwa kwenye kikao. Ambacho tumetuleta sisi watuambie ni kwa mfumo gani. Wao wanasema kwamba ni
Mama, tunamwomba aje kuangalia. Wakulima ni watu ni tuna hali ngumu mno. Mpaka saizi tuliitwa kuja kuhakiki madeni yetu, lakini leo tunaambiwa kuna tumesitishiwa kulipwa kwa wakati kwa ajili ya kuonekana kuna deni jipya ambalo tunatakiwa tena tupunguze zile dola zilikuwa zibaki kama faida. Sisi kama wakulima tunamuomba mama na serikali wajaribu kuja kwenye ofisi yetu kututembelea, kuangalia kero za wakulima.
Hivi Nane Nane nakuta tumeshapata hela, unaona. Kwa hiyo ndio inakuwa hivyo. Sasa saa hizi siku zinazidi kwenda, watoto wanataka hela, naona mashuleni. Hivi nakuja hivi wananipigia simu, mama hatuna hela.
Gharama ya bima ya mkopo. Wakati tunafanya biashara na benki ya CRDB haikuwa ina bima mikopo, haikuwa na kampuni ya bima kabisa, kwa hatukuwa na bima kabisa. Lakini tunafanya biashara sasa hivi na benki ya NMB na bima ya mkopo. Tulihama benki ya CRDB msimu wa juzi, na tulihama kwa sababu hakuwa na dola za kututosha kutukopesha kwenye mkopo wetu wa madeni. Kwa hiyo hakuwa na dola, hakuwa na uwezo wa kutuhudumia, na alitaka kutuuzia dola zake kwa kuzithaminisha kwa shilingi. Niwaombe tu mwe mnakuja kwenye mikutano na mtaelewa wanachama ni watu wa namna gani, kwa sababu mtakapofika kwenye mikutano kuna zile ajenda ambazo zinatakiwa kung'amuliwa na zizungumzwe kwa undani.
Na mtazamaji, na kufikia hapo basi natamatisha katika upande wa habari za biashara, na hivi punde utaungana na Esther Mtebe katika upande wa habari za michezo pamoja na burudani.